Kobi si bure kweli. Dadake kafiwa na mumewe, wakwenda watoto wa kike, yeye kabaki pale haki.
Kwa kweli. Yaani kwa kweli shida ipo. Yaani bali tatizo lipo tena kubwa sana. Sasa hizi tena gombana na wapo zake huko ndani.
Na hajiwezi kwa lolote.
Yule hawezi kujiweza hasila. Wafikiria mpaka umri aliokuwa nao ule mkubwa mzima anafanywa kila kitu na wazazi wake. Yule hawezi kujiweza yule.
Jamani. Unajua hawa watoto tunavyowalea, tunapaswa tusiwafiche ukali wa maisha kwa
Kama tunataka wajitegemee.
Twende mama Kibukulu wa watoto, action. Action.
Unajua hawa watoto tunavyowalea, hatupaswi kuwaficha ukali wa maisha kama tunataka wajitegemee siku za usoni.
Kama anzia hapo.
Kama
Action. Twende ngoja. Action.
tunataka wajitegemee siku za usoni.
Usije ukashangaa tunavyoonyesha vidole
Na Azizi relax.
Usiku
kwenye
Sorry, naomba haiko hii.
wewe Shani na Azizi.
Eh?
Hii na sijui nasema nini naanze pale hii.
Hii najisemea mimi. Twende, hii najisemea mimi.
Hii najisemea mimi kwa Asnati na Kibukulo, na wewe Shani na Azizi. Usije ukashangaa tunamnyoshea kidole Kobisi, kumbe sisi tuna mikobisi tunaikuza.
Sawa mama Asnati bwana, nini bwana usiseme mambo kama hayo. Usiseme hivyo.
Hiyo ndio ukweli. Kila siku mzee Jorijo analia na mimi. Analia na mimi kila siku mzee Jorijo.
Sasa na mimi single mama.
Single mama usishike hapo.
Twende he. Action.
Sasa na mimi single mama.
Yaani achana na huo msimamo. Achana na mtazamo huo. Usije ukasema yani ufeli katika kumlea malezi bora mwanao yenye misingi imara. Eti kwa sababu wewe single mama. Sasa nataka nikwambie yule Kobisi kalelewa na baba yake na mama yake na matokeo ndio yale.
Hapo tu tuombe Mungu wallahi tena.
Sasa hilo ndio uloliacha la kumuomba Mungu afanye kadari yake. Tuombe kadari ya Mwenyezi Mungu. Hakuna bingwa katika malezi.
Hakuna dada kabisa. Hakuna.